Bwana, kuna picha ambayo imemwonyesha Cesar Manzoki ambaye ni miongoni mwa mastriker ambao kuwa wakitajwa sana kuhusishwa na Simba, lakini pia dili lake lilikuwa limetia kidogo mchanga na baada ya kuonekana kwamba kuna mkataba wa miezi miwili ambao umesalia na Simba ambao walikuwa wanahitaji saini yake, wakahitajika kuweza kuipata saini yake. Sasa wanaweza kulipa, wakaambiwa walipe kama milioni 432 hivi ambazo kama wangeweza kuvunja mkataba. Sasa kuna picha ambayo kama masaa machache imeonekana na kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ikimwonyesha Cesar Manzoki akiwa na mabegi yake, lakini pia ilipewa caption ya the mchana nyavu, Cesar Manzoki has landed in Dar es Salaam. NB weka notification on, muda wote anaweza kutua. Naam. Na nikajaribu pia kupita kwenye baadhi ya comment kwenye posti hiyo, nikaona kwamba yes, watu wamekubali na wameamua kumpokea. Sawa, wewe anasema chuma chuma chuma, karibu kwenye timu bora, sio bora timu. Naam, wewe anasema wanasema mchana nyavu wa bwana. Sawa, wewe anasema mbona begi jekundu au anaenda Msimbazi, come Simba Tanzania, welcome. Wanasema Deldan, anasema nyie naogopa watu wasije wakajitoa kwenye ligi. Mwamba tiwa tiketi na kuja Dar es Salaam Topolo, alafu unakuja kujiunga na Simba. Hatari. Wanasema fainali klabu bingwa naiona kuna bwana. Sawa, comment ni nyingi kwa kweli, siwezi nikasoma zote, lakini ni sijajua iko vipi, lakini huenda ikawa bwana akawa tayari ameshakuja kwa ajili ya kusaini pale Msimbazi. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni taarifa zetu zote. Langu jina Ali Swale, ni tayari mchana pia utakuwa hujakosea. Tukutane kwa wasaa wengine. Chao chao, bye.